Rais rasmi mikoba ya uongozi kijeshi, hadhi yake ikipanda kama amri jeshi mkuu wa vikosi vya kijeshi nchini. Mwanahabari wetu Henry Tende ametuandalia taswira ya jinsi wawili hao walikula kiapo hicho.
Wish to state as follows. Whereas Honorable Dr. Ruto William Samoei was on the 15th August 2022 declared as the duly elected President of the Republic of Kenya.
Tarehe 13 Septemba mwaka 2022 imeingia rasmi katika vitabu vya kihistoria nchini. Rais mteule William Ruto akila kiapo cha rais wa tano wa Kenya.
I
I, William Samoei Ruto,
swear
swear
that I will truly
that I will truly
and diligently serve
and diligently serve
the people
the people
and the Republic of Kenya
and the Republic of Kenya
in the office of the President of the Republic of Kenya,
of the Republic of Kenya,
that I will do diligently
that I will diligently discharge
my duties
my duties
and perform my functions
and perform my functions
in the office of President
in the office of President
of the Republic of Kenya,
of the Republic of Kenya,
and I will do justice
and that I will do justice to all
to all in accordance with
this Constitution
as by law established
as by law established
and the laws of Kenya,
and the laws of Kenya,
without fear,
without fear, favor, affection, or ill will.
favor, affection, or ill will. So help me God.
So help me God.
Tumpongeze tena kwa makofi rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya.
Kisha akafuata naibu wake.
Listen. Listen.
Asante, tutulie.
I, Rigathi Gachagua, do swear
Do swear that I will always
that I will always
truly and diligently
truly and diligently
serve the people
serve the people
and the Republic of Kenya
and the Republic of Kenya
in the office
in the office
of the Deputy President,
of the Deputy President of the Republic of Kenya.
that I will diligently
Charge my duties
my duties and perform my functions
and perform my functions in the said office
in the said office to the best of my judgment,
to the best of my judgment,
that I will at all times,
that I'll at all times,
when so required,
when so required,
faithfully and truly
faithfully and truly
give my counsel and advice to the President
give my counsel and advice to the President
of the Republic of Kenya,
of the Republic of Kenya,
that I will do justice
or without fear, favor, affection, or ill will,
without fear, favor, affection, or ill will, and that I will not
that I will not directly
or indirectly
or indirectly
reveal such matters
reveal such matters
as shall come to my knowledge
as shall come to my knowledge
in the discharge of my duties
in the discharge of my duties
and
to my secrecy.
So help me God.
So help me God.
Tumpongeze kwa makofi Mheshimiwa Naibu wa Rais.
Baada ya kiapo, William Samoei Ruto akatangazwa rasmi kama rais, akichukua hatamu ya uongozi kwa miaka 5.
And now, ladies and gentlemen,
Uhuru Kenyatta akamkabidhi silaha za uongozi ikiwemo katiba ya Kenya na kitara cha kijeshi kama ishara ya mpito wa serikali. Hatua hii ikipandisha hadhi ya Rais William Ruto kama amiri jeshi mkuu wa vikosi vya kijeshi nchini.
Pongeze kwa makofi anapopokezwa katiba ya Jamhuri ya Kenya. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Ilivyo kawaida kama kamanda wa kijeshi kuashiria wao ndio wanatoa amri. Hivyo basi, kwa kukabidhiwa kitara hiki, Mheshimiwa Rais Daktari William Samoei Ruto anakuwa kirasmi ndiye amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi ya Jamhuri ya Kenya.
Tumshangilie Mheshimiwa Rais kwa makofi anapopokea kitara hichi, na ni dhahiri shahiri kwamba anakuwa amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ya ulinzi ya Kenya.
Kutoka jiji kuu la Kenya, Nairobi, Daktari William Samoei Ruto ndiye rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Anapochukua mikoba ya uongozi kuliongoza taifa, ni matumaini ya Wakenya kuwa atastawisha uchumi na kupunguza gharama ya maisha. Henry Tende, Look Up TV, Kasarani, Nairobi.
Kwa taarifa.